Wewe ngoja tu. Mimi nakwambia, wewe niache tu. Mimi nakwambiaje wewe talaka na kunyemelea, sikufichi.
Mume wangu.
Na kuvumilia tu. Nakaa navumilia lakini muda mwingine nachoka sasa. Sikufichi. Kama sio mwezi unaokuja ujao, wewe talaka na kunyemelea.
Unajua mume wangu wewe una mambo ya ajabu.
Kwa
Kwa sababu gani haiwezekani wewe unakataza watu wasile kwa sababu gani? Tabia chafu iache.
hiyo nisikilize.
Yangaji.
Wewe usinipangie. Mimi ndio baba mwenye nyumba, mimi ndio naleta vitumbua, mimi ndio naleta nyanya, mimi ndio naleta mchele.
Kwa hiyo
Sijui umeelewa? Kwa hiyo ina maana mimi ninapovileta vitu napangilia kwa mwezi natumia mchele kiasi gani, nyanya kiasi gani. Lakini wewe mgeni kaja, hata kabla kuuliza chochote tu unakunywa soda gani? Hela unatoa wewe. Ndio nakwambia sikiliza, kuanzia leo mimi nisikilize. Usijifanye wewe una roho nzuri sana, sio nini. Mzee wangu mzee Kapinga alipokuja hapa anaumwa, ulikuwa unanuna wewe.
Kuna lolote? Mimi nilikuwa nanuna nini? Yaani ninune kwa mzee Kapinga wakati ni mzazi wangu? Kwani mzazi wako si mzazi wangu mimi?
Wewe nini bwana? Ndio nakwambia mimi.
Wewe unaumwa nini wewe?
Nakwambia wageni wamekuja wawili tu, umejaza chakula. Kama unapika wewe, sikufichi nakwambia.
Unapikaga wewe sasa.
Nasemaje mke wangu, kama huwezi bajeti humu ndani utahama. Sikufichi. Kama kuna nenepa unenepe wewe tu, lakini sio watu wengine wanakuja tu, mtu kaja leo, mnampakulia. Unaweza kupika tu, unajua kununua wewe.
Kwa taarifa yako mume wangu, mimi sijafunzwa uchoyo kwetu. Umenielewa? Na vile vile mimi ni mtu wa watu, kila anayekuja siwezi, mtu anakuja nyumbani kwako anaweka baraka. Unapompa mtu chakula ni baraka, au hujui wewe?
Baraka, baraka, ukiwa una hela anakuletea baraka hiyo.
Mimi nitaendelea kupika chakula bila idadi kila siku.
Na ananunua mchele kilo nusu nusu, sasa hivi sijazi kiroba.
Sipiki.
Na kwa taarifa yako, wewe ujiulizi, mafuta unayaona kwenye dumu?
Nitapikia wageni. Si umeficha uvunguni, unafikiri sijayaona?
Ya, na bado.
Tabia chafu hiyo.
Na bado mchele nakwambia kwa taarifa yako. Sikiliza, ishi na bajeti ya mume wako unavyotaka. Mimi ninaponunua vitu kwa mwezi, natakiwa utumie kwa bajeti. Lakini wewe huna bajeti. Wewe mafuta dumu lita 20, umetumia siku 4. Wewe unakanga mandazi wewe.
Acha uongo wewe.
Uongo nini?
Acha uongo. Wewe tena hakuna siku ulini kuna saa unanitia aibu mpaka nitamani kutie vibao.
Lini?
Siku ile tumeenda kwa shemeji Lusese na Nyibwawani. Wameweka chakula vizuri, umekuwa wa kwanza kunawa, umekuwa wa kwanza kuulizia ndizi, wewe ndio wa kwanza kuuliza pilipili. Kwa wenzako unataka ule, kwako hutaki viliwe kwa sababu gani?
Sasa kosa langu mimi nini? Umeweka ubwabwa bila ndizi? Lazima niulize ndizi iko wapi? Ubwabwa mwenzake ndizi.
Sasa hiyo tabia
Wewe sikiliza, ule mchele na picha. Una matumizi mabaya nakwambia, una matumizi mabaya sana na mchele wewe. Wewe subiri.
labda utembee nao, utaficha sehemu gani wakati nyumba yangu?
Na upeleka hata Mbinga.
Kuna haki ya Mungu.
Mjomba.
Ah, mjomba.
Wema.
Mama bwana, shikamoo.
Salama bwana. Tuonani mjomba.
Ah, tupo mjomba, ujue mapambano, ujue kila mtu akiamuka akili yake na tamani kuzunguka, ajue anapata nini.
Maana umekuwa muhasi mjomba nyumbani kwangu siku hizi. Huji? Eh bwana.
Ah, mjomba mambo. Alafu permit yangu ilikuwa imeisha nikawa nafuatilia nini.
Mambo mengi eh? Mm. Mm.
So mimi napenda kuishi Tanzania kihalali.
Haya, naam, naam. Na maisha yanataka hivyo. Usikae sehemu kiujanja ujanja ukapata tabu.
Ndio permit yangu. Mbaya mbaya.
Eh, kweli. Mimi nataka nikamuone mjomba wangu bwana.
Ah, ndugu yangu Mkwele.
Maana Safina sasa sijamuona siku nyingi, afadhali yule mkwele wangu aliwahi kuja mara moja.
Safina malikuja kama moja.
Lakini yeye muda mrefu kidogo.
Kwa hata mimi mwenyewe hapa nina wiki kama moja na nusu hivi.
Mm. Hamjaonana?
Hatujaonana, alafu nikopo naenda tu sehemu natembea tembea tu kama vipi?
Basi kama unazurura zurura tu twende tu. Eh?
Basi twende maka ndio nakwambia safari ya peke yako utafika haraka, lakini safari ya wili mtafika mbali.
Twende tupite huku bwana. Eh.
Wewe mke wangu wewe nielewe. Umeona bwana, binadamu ana hila. Ukiwa nacho hao, usipokuwa nacho wanakimbia. Shida. Kwa hiyo unaishi kwa timing wewe mwenyewe unavyoweza.
Hebu acha kusema basi mume wangu.
Ila ukitaka kuishi watu wanavyotaka utafeli kwenye maisha, usiige. Maisha hayana kuelezea mke wangu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo usiishi kwa kumtegemea mtu fulani au kumwangalia fulani au kumwelezea ili uishi kama yeye. Utafeli. Weka hicho chakula mama. Wewe nielewe mimi bwana.
Ndio hivyo mjomba.
Fanya haraka vinanukiza pua hiyo.
Eh bwana, ndio mambo yanavyokuwa.
Ndio mambo.
Hodi hodi mjomba.
Wewe lete bwana.
Hodi mjomba, hodi. Hodi.
Odi, odi.
Ha?
Haya, habari za hapa?
Ah.
Eh bwana, acha kwanza nani jua limekata huku.
No.
Lete mto, lile zoezi ailisha.
Mtu wa nini?
Karibuni.
Haya, habari za hapa?
Mto nilale ninyoshe mgongo.
Ah, ndugu yangu, za siku.
Wewe baba.
Sawa.
Mjomba
Mambo
Karibu.
tuonani?
yanaendaje mjomba?
Naona mmekuja muda wa kulala.
Ah, sawa, tunakusalimia tu mara moja.
Ah, mjomba.
Na mjomba.
Ah.
Karibuni.
Na mjomba.
Kwanza mmekuja muda mzuri, nyi wakulima.
Kweli mjomba eh?
Eh.
Wewe mambo kilimo tena naye bwana, wewe lete mto nilale. Oh, umekuja muda mwafaka, muda wa kulala huu.
Ulale. Mume wangu.
Mjomba vipi unaumwa jino?
Nani mimi?
Eh.
Ndio nilivyo.
Au mwejino wapi mume wangu mimi namjua vizuri sana, hapo ana lake jambo.
Shemeji zangu, mjomba wangu hapa tunataka tule msosi.
Wao wajaja kula hapa. Wao wamekuja hapa kwa ajili ya kumjua kuchukua mimi tukafanya mazoezi.
Wamekwambia wamekuja kufanya mazoezi mume wangu.
Bwana wewe, hao kwa makula huko shakula, hao na shida yote ya njaa. Uongo bwana. Hao wamekuja hapa nia kuja kuchukua mimi twende tizi.
Yatakushinda wewe. Na bado na leo nitakuziba.
Mjomba.
Naam.
Ah, mjini maisha yamebadilika hapa.
Ah, sana sana.
Ndio vile hatari.
Maisha wewe unaenda wapi?
Sasa mimi nataka kutoka. Eh.
Mimi nipo hapa kidogo napumzika, nimetoka mbali bwana, nimechoka.
Eh? Ah, twendeni sasa mwenyeji natoka nyewe mbaki kweli. Hivi viatu nitakubebea mjomba, usio na wasiwasi.
Ah, sasa
Twendeni.
Achana mambo mengine haya.
mjomba wangu ananizuia nitafanya.
Haya.
Sogeza mkono mume wangu.
Ndio tuweze kupokea shemeji.
Pekee yako shemeji yako.
Wewe nini wewe unapokea hivi kuna msiba hapa?
Nilisema kama tunakwenda twende.
Wewe sikiliza, wewe kwenye safari yangu mimi na wewe upo.
Shika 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 shika.
Ulikubali. Nashangaa sasa hivi ushaanza
Shemeji.
Pokea pokea bwana mdogo, pokea.
Basi
nyewe mnapokea tu hivyo nyoka hivi.
ndio mimi kaniambia bwana sheme pokea.
Mjomba, kuanzia mwezi ujao narudia na mwanamke yule nimwacha mara kwanza.
Naam. Sawa, utakuwa umefanya jambo la maana.
Umeelewa bwana? Kwa sababu gani naona yu shortcut nyingi yani hivi hivi. Haelewi ukimuelekeza uelewi. Yaani unajua kuna vitu vinaniumiza mjomba. Unajua mjomba kuna jambo linanikera mimi linanikereketa.
Jambo gani?
Nipokee, nipokee, fanya haraka. Kitapoa jamani.
Matunda hayo.
Ndio matunda.
Mke wangu naye yote yale yote matunda hata kwenye friji kidogo friji alipendezi kidogo hata kwa kizi vitu bwana.
Ah, weka nani hiyo kwa pembeni hapo.
Mboga yote hii kweli.
Weka kwa pembeni.
Mjomba, mimi nakwambia mwezi ujao mimi narudiana na yule yule shangazi yako.
Shemeji anajua kupika. Sema njoo.
Huyu kakukosea nini?
Huyu bwana mkorofi, mara kafungua mlango, mara kafunga, mara kafunga mapazia, mara makochi kaleta huku. Yaani simuelewi tu. Ninapomuelekeza mimi haelewi.
Hiyo pilipili.
Umeona bwana?
Shemeji
Yote hii. Pipi yote hii.
Utakufa wewe mume wangu. Tena unanitia aibu.
Umesikia mjomba? Unajua mjomba kwenye maisha ukikwazika, yani inakuwa huna furaha kwenye maisha. Umeelewa bwana?
ndio unatakiwa useme.
Mimi mjomba mpaka sasa hivi sikuficha afya yangu sio nzuri, naumwa na nikafa siku zote. Kwa hiyo njoo nikuonyeshe mipaka. Njoo, njoo mjomba, nauli nakupa shida kitu gani?
Hapo hakuna cha mipaka wala minyau hapo.
Nauli?
Acha na mambo madogo madogo haya, mambo ya starehe bwana. Njoo kwa mjomba.
Ngoja basi kwanza.
Mjomba nikija kufa hapa mipaka hujui na ugomvi na majirani hapa.
Basi ngoja tumalize kula tutaangalia.
Hebu sogea huko.
Kula ya nini mjomba kwanza? Mimi afya yangu sio nzuri kweli bwana.
Mume wangu ndio maana utakuwa ushibi wewe. Unakula sana lakini unenepi kwa sababu ya uchoyo wako huo. Lilo imejikunja hapa, hamna cha mipaka wala minyau hapa.
Na sasa mtaenda kumuonyesha mipaka ya huko kwenu mwabugubike. Leo kwa taarifa yako mwezi unaokuja na kuolea wanawake hawa watatu dabali.
Oa. Hata daza ni oa.
Nikukomeshe. Wewe usiniongeleshe wewe. Nitatimba mimi nitakanyaga kokote hapa. Semeni su. Sema su.
Hey, halo.
Nitaingiza mguu na sufuria hiyo. Nani su?
Kwani njoo tuiba nini?
Wewe nini?
Tulia basi.
Mimi nikiamua kufanya nafanya kweli. Unafikiri mimi nashikilia? Mimi sio mnyonge mnyonge. Mimi sio mnyonge.
Tulia basi.
Sio mnyonge mnyonge mimi. Umeelewa? Bora mwenyewe umeweka chumvi wastani, si ndio?
Jamani, shida nyinyi.
Nikwambie mzee mjomba, umeelewa mjomba?
Kwani tatizo nini? Mimi sielewi.
Mjomba maisha yanabadilika. Mjomba maisha yanabadilika kwa sababu gani?
Mjomba.
Wewe njoo kwanza mjomba.
Hebu mwache mjomba wangu bwana wewe.
Wewe ndugu yako au ndugu yangu?
Utakuwa uli.
Wewe mjomba wako, wewe mjomba wangu mimi.
Mjomba wako si mjomba wangu mimi.
Huyu ndo kanilea mimi ananijua vizuri A to Z. Wewe njoo, wewe muelewe.
Anakujua kwamba ni mchoyo. Hebu waache wageni wale bwana.
Mbona uelekei?
Nitakumwagia maharage wewe.
Unakuja unatoka, unakuja wewe uko upande gani mke wangu?
Nitakupiga na maharage. Oho. Hebu toka kama unapiga makelele bwana.
Wapi?
Mwisho wa siku utasema sikuheshimu kwa sababu una tabia chafu. Nenda kapigie mikelele yako kwa situ.
Wewe unielewi.
Mungu rudisha chako.
Subiri bwana, subiri.
We, hebu nishikie, nishikie.
Mjomba. Mjomba.
Kwani tatizo nini?
Mjomba wewe una familia? Si unajua maisha?
Hivi wewe kwa una kweli choyo namna hiyo? Hebu toka hapa, unanitia aibu mbele za watu.
Mjomba, mjomba, mjomba. Unajua kuna vitu vingine, unasikia mjomba?
Toka hapa.
Mama hata kilicholeta sijasema bado.
Useme nini mjomba bwana, tutaongea kule kwenye mipaka ya viwanja. Mke wangu. Mke wangu, mke wangu. Mama J. Mama J.
Hebu niache bwana.
Sio nikuaje, angalia mimi nachokiongea ujue niangalie. Niangalie sura yangu Mama J. Mama J.
Ina nini? Ina nini hiyo sura lako?
Mjomba, na hapa kwa jina lake. Umeelewa nikwambie? Kuanzia mwezi unakuja huu. Mimi hela matumizi sitoi.
Usitoe.
Mimi nakwambia mjomba. Na mjomba nitahamia kwako peke yangu.
Nitauza vitu vyangu nitapiga.
Wewe si ndio umenielewa? Nahamia peke yangu. Naacha mji huu.
Acha.
Ah, sawa.
Tena utakuwa umeacha vizuri sana.
Tutafanyaje na umeamua bwana?
Bwana kana mke aelewe bwana, unamueleza hivi anafanya hivi, unafanya hivi anafanya hivi. Sasa kina maana kama mnashindana, yaani kuna mashindano kati ya mimi mume na mke.
Shemeji yangu.
Ukimwambia hivi anafanya hivi. Hivi hivi.
Kama vita maana.
Kama vita mjomba. Wewe ndio umenielewa mimi unanijua hii tu zaidi. Sio kuongee. Umeona bwana? Kwa sababu mjomba kuna vitu vingine kwenye maisha ujue mjomba eh. Wewe ujue mtu mzima kuliko mimi, umeshakutana na mitihani mingi.
Mjomba huyu umepata naye tabu sana hukumlea eh.
Umeelewa? Kuna kupata, kuna kukosa, maisha, kuchukiwa, mambo ya kawaida. Umeelewa? Lakini hata kuna vitu vingine unapomwelekeza mwenzako, halafu kama anapita njia ambayo wewe huielewi.
Sasa mjomba, hasira ulizokuwa nazo utakula kweli wewe?
Mjomba wangu nao baba. Nao baba wangu eh.
Gari hapo hapo sio ukamwagia maji mjomba wangu.
Ah, huyu mume wangu namjua mwenyewe. Wala hata nihangaishi, hanipi tabu, hanishitui.
Mjomba, unajua nilipokuwa mtoto nilikuwa na pressure eh?
Sawa babangu.
Wewe mimi nilikuona.
Nilikuwa na pressure. Sasa naona sasa hivi inashuka kama inapanda, inakaa katikati, inakaa kushoto.
Basi tule mjomba, tule kwanza, tule. Eh bwana. Mambo mengine haya ya kupita haya.
Ndugu yangu sasa usiwe na pressure wakati wa kula. Usiwe na pressure wakati unakula.
Ile nini bwana? Ango.
Koko.
Ni ile nini ile?
Ah, pilipili.
Sio kitu.
Amna kitu tumle? Ah, mjomba.
Pilipili, mjomba unatumia pilipili kidogo.
Haya kidogo.
Kidogo unaweka hapa.
Halo. Eh.
Bwana Mkwele, habari za huko?
Salama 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 za huko.
Vipi, mnaendeleaje?
Salama baba. Vipi? Eh.
Sasa niko njiani ndo ninakuja huko kwako, lakini sasa hizi njia zinanitatanisha tatanisha huku. Hivi hapa katika njia panda kuna daraja, kuna njia kuu inafanya inanyosha.
Ngoja akuelekeze huyu. Ngoja akuelekeze.
Mie.
Simuelekeze mwenyewe.
Mimi napajua wapi?
Ah, mwelekeze bwana wewe.
Ah, mimi napajulia wapi?
Shika kwanza simu. Hebu mwelekeze.
Ah, bwana wewe. Sasa mimi napajua huko.
Mwelekeze kwanza. Yuko hewani hiyo.
Ah.
Mkwele, mwelekeze wewe.
Wewe bwana ongea naye mwenyewe bwana.
Mwelekeze bwana wewe. Una haraka nini mjomba?
Ah ah. Naye mjomba ameelekeza mwenyewe.
Huyu hapa jui. Mwelekeze. Na, ngoja kuelekeze huyu.
Mimi mwenyewe mgeni tu.
Mwelekeze kwanza wewe.
Mimi mwenyewe mgeni ndugu yangu. Halo?
Hebu kata hiyo simu.
Halo?
Wewe, ngoja mwelekeze mgeni. Atapotea anakuja huku ujue.
Halo? Mimi mgeni, msikie huyu mwenyewe.
Mjomba.
Ah, mimi simjui mtu mwenyewe huyo.
Shika kwanza simu.
Naongea naye nini sasa mimi?
Wewe unamuelekeze huku anakuja huku.
Naongea naye nini mimi?
Mwelekeze bwana kwanza mambo ya kula nini starehe.
Mjomba, ongeeni mwanaume na ndugu yenu.
Atani.
Wewe. Wewe umjui huyo.
Mume wangu acha tabia mbaya bwana. Ah.
Utampoteza huyo mgeni. Wapi hawa?
Mwache apotee na sizimi simu yenyewe. Uchoyo gani? Wacha wenzio wale. Tiku unavyokula kiulo. Lo.
Kwani shida nini hapa? Mimi sijaelewa.
Tatizo hapa mjomba ni kwamba mume wangu mimi mchoyo. Hataki mtu yoyote ale chakula hapa ndani.
Kwa hiyo hasira zote ziko kwa sababu unakula.
Tatizo ni uchoyo.
Nipe maji mimi ninawe.
Hapana mjomba, ukinawa utamwendekeza huko kwa sababu ni kijana wako.
Ina maana chakula chote hiki mnaweza mkamaliza nyinyi watu wawili.
Nashangaa tumalize wapi?
Maisha yako hivyo hivyo, usikii raha tunapokula wote tumejumuika namna hii.
Tunakula hapa tunaongea.
Wewe mbona ukija nyumbani kwangu unakula wewe?
Nashangaa.
Anamwangalia mkewe jicho baya sana. Mimi nimekaa hapa muda wote.
Jamani. Kuleni.
Anamwangalia mkewe kwa vibaya.
Nenda.
Kuleni. Kuleni. Maki mimi kusema kwa muda kula mimi sipendi kabisa kuleni.
Mjomba kula. Nenda baba, nenda.
Kuleni.
Maneno maneno bwana, kisa chakula bwana.
Kula baba, kula, kula. Ongeza pilipili.
Wewe unafikiri sisi majumbani kwetu unakuja unakula wewe?
Mjomba kula.
Tunakula vizuri. Mimi alikuja kwangu akala anauliza na ndizi kabisa.
Wewe mdogo. Please, ukimaliza nyama hizo tuelewane ndugu yangu. Nakwambia. Please, kula vitu vingine vyote nyama acha. Acha nyama.
Sasa mkubwa.
Acha nyama hizo.
Sasa mkubwa nini sasa?
Mkubwa nini?
Unajua niseme kitu kimoja. Mimi kwanza kula siendelei.
Ah, mjomba
Sawa.
Siwezi kuendelea namna hii.
utanikwaza mimi sasa mjomba.
Maisha ya binadamu hayako hivyo, chakula sio kitu cha kugombania bwana.
Sio kitu kabisa. Sogea senga kupaka mapilipili hapa.
Eh? Hivi wewe kwenye maisha yako unakuja nyumbani kwangu mara ya mwisho mimi nimechinja jogoo wangu mwekundu kwa ajili yako wewe.
Mara ngapi tunaenda kwa mjomba anatupa kuku tunarudi naye?
Eh?
Huoni haya wewe?
Na hapa kuku mara ngapi nyinyi mnakuja nao hapa? Hiki chakula chako tu ndio kileta maneno na masimango namna hii.
Kwa chakula gani?
Badilisha tabia, jifunze bwana. Nini shida?
Hapo ukitoa riziki ndo na Mungu anakupa.
Tena mjomba nikwambie huu mchele tunaokula ndo ule sangasi ametupa sisi tumerudi nao. Mchele wako ndio.
Kumbe mchele wangu mwenyewe huu. Bado unanisimanga.
Ah, sio vizuri ndugu yangu.
Niangalie ilivyo choyo.
Hutaki kuishi hivyo bwana.
Tumepewa mchele debe mbili tumepewa.
Ishi na wenzio kibinadamu.
Sasa tumsikize mjomba anaongea. Wewe naye mbona mdomo mdomo?
Ishi na wenzio kibinadamu. Wewe unaita mbwemo kwa sababu ya chakula bwana.
Ukiachika unalalamika.
Chakula nini bwana?
Mjomba.
Chakula kitu cha kupita bwana.
Sasa mjomba si uongee taratibu mpaka majirani wasikilize.
Unakula hapa alafu mwisho wake inakuwa nini?
Eh?
Mtu ajabu sana.
Mwisho wake inakuwa nini?
Cheki hivyo jichafua chafua.
Eh?
Yaani sijui ukoje.
Wewe kijana bado mdogo, unafanya kazi, una nguvu, unashindwa kukaa na watu ukashirikiana nao kwenye maisha.
Mjomba, unajua wewe ndio umenilea mimi.
Mimi nilikufundisha uchoyo.
Mbona bwana? Wewe ukisema kitu mimi nakusikia na kuelewa.
Nilikufundisha uchoyo mimi?
Hujanifundisha mjomba. Haya yametokea ukubwani.
Nyumbani kwangu mimi watu wangapi wanakula? Wewe ukishuhudia unaona.
Kweli. Wengi.
Sasa wewe kwako nini shida? Huwezi kupata riziki kama utoi riziki kwa wenzio.
Ndio.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.